Tujiunge na wenzetu kutoka Dodoma moja kwa moja. Karibu sana kutoka Dodoma.
Studio zetu hapo jijini Dar es Salaam. Mtazamaji wa Channel 10, habari za asubuhi popote pale unapotutazama, karibu kwenye matangazo haya ya moja kwa moja kutoka live kutoka hapa Dodoma. Mimi ni Roda Simba, lakini pia nitakuwa na mwenzangu Leonard Mwacha, na kwa siku ya leo tuna mgeni wetu hapa ambaye yeye ni mkurugenzi wa huduma za taasisi kutoka Baraza la Taifa la Uwezeshaji Wananchi Kiuchumi, Bwana Gwakisa Bapala, ambaye tunaenda kuzungumza naye takriban dakika 50 kutoka sasa, na mada yetu kwa siku ya leo ni dira
Tunashukuru Mwenyezi Mungu, Kumekucha.
Kumekucha.
Na tuendelee kuwakaribisha Dodoma. Na nimewahi kufika ofisi za baraza Pale Dodoma pale maeneo ya Nane Nane.
Ndio. Pale Dodoma hapa tuko wapi macho?
Sasa watakuwa wameelewa. Kwa hiyo sasa ukija Dodoma kwa lengo la kuwezeshwa kiuchumi, nione nitakupeleka.
Sawa. Mkurugenzi, habari za asubuhi.
Nzuri.
Hongera kwa majukumu.
Tunashukuru sana.
Tunapoanza kipindi chetu, kwa hebu tuambie, tunapozungumzia Baraza la Uwezeshaji Wananchi Kiuchumi, Baraza la Uwezeshaji Wananchi Kiuchumi ni nini na ni yapi majukumu yake hasa?
Ya, nashukuru. Awali ya yote nianze kwa kushukuru chombo cha Channel 10 kwa kutupa nafasi sisi baraza tuweze kusema kitu na mchango wetu katika swala zima la uwezeshaji katika swala la dira ya 2050. Tukienda moja kwa moja kwenye swali ambalo umeuliza ndugu mtangazaji, ni kwamba Baraza la Taifa la Uwezeshaji Wananchi Kiuchumi awali yote ni taasisi ya serikali ambayo imeundwa kwa mujibu wa sheria namba 16 ya mwaka 2004. Na ukiangalia 2004, siku chache nyuma yake kulitengenezwa sera ya taifa ya uwezeshaji wananchi kiuchumi. Kwa hiyo mwaka 2004 mwanzoni ilianza kutengenezwa sera kama utaratibu wa kiserikali katika kuweka hiyo mifumo ya mifumo ya uwezeshi uwe na sera, ambayo kuna sera ya taifa ya uwezeshaji wananchi kiuchumi mwaka 2004, na mara baada ya sera ya taifa ya uwezeshaji wananchi kiuchumi, ili kuifanya ile sera sasa binding, yani iweze kuwa na meno, iweze kutekelezeka, kutengenezwa sheria namba 16 ya 2004. Kwa hiyo hilo ndo nani, katika sheria ile ikataja kwamba kutakuwa kuna chombo ambacho kitahusika na uratibu, ufuatiliaji, usimamiaji na utekelezaji wa sera ya taifa ya uwezeshaji wananchi kiuchumi ambayo ina nguzo 9. Katika nguzo 9 manake kuna ya pili hii kwa kiasi fulani inaweka tu mifumo ya kitaasisi, lakini nguzo ya tatu ambayo ndo inakwenda moja kwa moja kujibu swala la uwezeshaji ambao sheria inataka sisi tuisimamie na kuitekeleza, inazungumzia masuala ya mitaji, kwa maana ya kwamba kabla ya kutungwa kwa sera kuna tafiti ilifanyika na wabobezi kwenye universities na taasisi za tafiti ili kuona kwamba kwa nini Watanzania hawashiriki kikamilifu kwenye shughuli za kiuchumi. Kwa miongoni mwa sababu nyingi ambazo zilikuwa zimejitokeza kama changamoto kwamba uchumi unakuwa, lakini ushiriki wa Watanzania kwa maana kwa mujibu wa sheria kwamba Mtanzania ni nani ilikuwa ni kama 10% tu. Kwa hiyo ikabidi tafiti zifanyike, kwa nini Watanzania uchumi unakuwa, lakini 10% tu ya Watanzania ndio wanashiriki katika shughuli za kiuchumi. Kwa hiyo tafiti zilizofanyika ikabidi mambo kama 7 8 hivi, ambao hayo ndio akapelekea msingi wa kutunga kwa sera ambayo baadaye ikaja kuwa sheria. Kwa hayo ndio sisi baraza tunayasimamia, na kwa kuyataja ni kwamba ilionekana kuna changamoto kwamba Watanzania wanapenda kushiriki na wana uwezo wa kushiriki, lakini changamoto ni upatikanaji wa mitaji. Kama mitaji, kunawezekana kuna benki, na wakati huo 2000 kama nakumbuka, hii ilikuwa ni kile kipindi cha utekelezaji wa ile dira ya kuanzia 2000 2025. Kwa hiyo hata benki za kibiashara zilikuwa ziko chache, lakini hata mikopo ilikuwa sio sana, riba kubwa. Kwa hiyo swala la ilionekana ni changamoto. Kwa hiyo sera ikaja na maelekezo ya jinsi gani ya kushughulika na mifumo ya kitaasisi sekta binafsi. Kwa sera inazungumzia mitaji, lakini kama haitoshi kwamba unaweza kuwa na mitaji lakini kama una ujuzi na maarifa ya kufanya shughuli za kiuchumi nayo ni changamoto kubwa. Unaweza kupewa hata bilioni 1 hapa, lakini kama una ujuzi wa kufanya ile shughuli. Hapa nazungumzia ujuzi, hatumaanishi kwamba hizi elimu za hizi formal, kwa vile labda mtu ya kwanza au ana masters kwamba uzamili au awe na uzamivu. Hapana, na maana kwamba zile shughuli hands on, kwamba mtu aweze kufanya shughuli za kiuchumi kama vile hizi kozi zinatolewa na VETA. Kama ni plumber, mtu wa mabomba, basi aweze kufanya shughuli za mabomba, aweze kujipatia kipato. Kama ni mkulima, aweze kujua ABC za kilimo. Kwa hiyo ni zile details ambazo hizo ndo zinafanya watu wengi walikuwa wanashindwa. Kwa hiyo katika hiyo sera ikaja na nguzo inajaribu kuelekeza nini kifanyike katika swala la ujuzi na maarifa.
Okay.
Kwa hiyo hiyo ni nguzo ya pili. Nguzo ya tatu ikazungumzia masuala ya, ilionekana kwamba kama mtakumbuka historia kwamba mwaka 1992 serikali ilifanya mabadiliko ya jinsi ya kumiliki hizi taasisi za umma, kwa maana state owned enterprise. Kwa katika mabadiliko yaliyofanya ni kwamba serikali ikajitoa kwenye kumiliki, badala yake ikaamua sekta binafsi iweze kumiliki. Na ndio maana unasikia swala la ubinafsishaji, ile sera ya privatization ilikuwa mwaka 92. Kwa hiyo ilifika mpaka mwaka 2000 ikaonekana kwamba pamoja na kubinafsisha, lakini Watanzania mmoja mmoja hawanufaiki katika ule ubinafsishaji mkubwa. Unakuta kuna viwanda vikubwa vya sukari, kuna viwanda vya bia, kuna viwanda vya ngano, kuna mashamba makubwa yalibinafsishwa, lakini Mtanzania wa kawaida akawa anufaike.
Bado
Kwa hiyo serikali ikaja kwamba kuna namna ya kufanya katika kupitia sera ya uwezeshaji ili Watanzania waweze kunufaika, na ndio pale tukasikia masoko ya mitaa, kwa ikaundwa ile commission ya market, ile tume, yani commission ya masoko na mitaji, lakini ikaundwa Dar es Salaam Stock Exchange ili wale waliobinafsishwa watalazimishwa sasa kuuza hisa zao katika soko la hisa ambayo DSE na masoko mengine kama atakuwepo, ili mwananchi wa kawaida sasa aweze kunufaika kwa kununua. Kwa hiyo kuna nguzo za ubinafsishaji, kuna nguzo unazungumzia swala la masoko, bado ni changamoto kwa sababu utaona mtu anaweza akashindwa kuzalisha, lakini kwa sababu anashindwa kuzalisha kwa sababu hana uhakika wa soko.
okay.
Masoko yako pembezoni, lakini taarifa za masoko hazipo, lakini kuna swala la ardhi na ushirika. Kwa nguzo ambazo zipo katika sera ya taifa ya uwezeshaji wananchi kiuchumi, na kuna maelekezo pale, kuna mikakati na kuna directives ambazo zimetolewa. Kwa hiyo baraza likaundwa sasa ili kuhakikisha kwamba linasimamia utekelezaji, linatoa maelekezo, linaratibu. Na ndio maana tuko chini ya ofisi ya waziri mkuu, inakuwa kwenye nafasi ya kuweza kutoa maelekezo kwa sekta kuliko labda ingekuwa kwenye sekta. Kwa hiyo kazi ya baraza kubwa ni kusimamia utekelezaji wa sera ya taifa ya uwezeshaji wananchi kiuchumi ya mwaka
Okay. Sasa mkurugenzi, nadhani Roda, ukiangalia tutakuwa kwenye nguzo kama ya kwanza aliyosema na nguzo
Yeah.
Ndio.
ya pili ili ya kuwezesha wananchi kiuchumi.
Ndio.
Kuna swala la mitaji moja, kuna swala la ujuzi namba mbili. Nitakuja kuuliza swali namba kwenye masuala ya ujuzi hapo, sababu hichi kitu pia kiliwahi kuibuka bungeni, nitaacha kwa sasa hivi. Tumezindua dira mpya ya 2050 ambayo sasa inabeba Tanzania inayokuja, picha nzima ya namna gani Tanzania tunaitaka.
Ndio.
Nyie kama baraza mnajiona kabisa kwamba na sera ile imetubeba na inabeba maono yetu na kasi yenu inaweza endana na ile sera na ile ndio dira?
Yeah. Nashukuru ndugu mtangazaji kwa hilo swali. Kwanza kabisa nipende kutoa taarifa kwamba sisi kama baraza tulishirikishwa kikamilifu katika kutoa maoni yetu katika kuandaa kwa hii dira ya 2050, kwa maana kwamba tulishirikishwa kupitia ofisi ya waziri mkuu, kwa maana kama ndio wizara yetu mama, lakini tulishirikishwa kama baraza peke yetu, kwa maana kwamba kwa sababu kuna modalities mbalimbali kwenye kuona kwamba taasisi ambazo zinatake hasa kwenye maisha ya watu zinashiriki. Kwa hiyo maoni yetu kwa kiasi kikubwa yamezingatiwa, na sisi tunajiona kabisa tuna mchango mkubwa katika kutekeleza, kwa maana ya kwamba dira kwa mfano inazungumzia pato la mtu mmoja mmoja kwamba ifike dola 7,000, lakini inazungumzia pato kubwa la taifa la GDP kama trilioni 1. Sasa kwa sisi kama watu wa uwezeshaji huwa tunaweza kuwa na interest ya GDP kwa maana kwamba ni uchumi mkubwa, lakini interest yetu kubwa sana ni pato la mtu mmoja mmoja, kwa sababu kama nakumbuka studies za nyuma kule ilionekana kwamba uchumi unakuwa kwa maana GDP inaongezeka, si inflation inapungua, lakini mtu mmoja mmoja anufaiki. Kwa hiyo dira ilivyoelekeza kwamba pato la mtu mmoja mmoja liwe dola 7,000, sisi tunaona kabisa kwamba tuna kazi ya kufanya. Kwa hiyo tunajiona kabisa tuna nafasi, kwa sababu ili kufikia ile kipato cha per capita dola 7,000 Kwa nani ni kwamba mchango wetu sisi ni kuhakikisha kwamba Tanzania sasa kwa sababu pamoja na mambo mengine baraza kazi yake kubwa ni kuondoa vikwazo ambavyo vinawafanya Watanzania wasishiriki kwenye shughuli za kiuchumi, kwa sababu kwa vyovyote vile ili mtu achangie basi itabidi afanye shughuli za kiuchumi. Mtu wa kilimo ashughulike na kilimo chake na kilimo kiwe chenye tija ambayo yote yamezingatiwa katika dira ya 2050. Mtu wa mifugo, miundombinu iwe rafiki, kwa maana kwamba unazungumzia miundombinu unazungumzia barabara, na barabara sisi ina mchango mkubwa kwa sababu inatoa mazao kutoka shambani kuunganisha na soko. Lakini miundombinu unazungumzia communication ambayo imetajwa kama ni kitu ambacho kitaboreshwa katika ile nguzo za nani za na telecom, inamsaidia mkulima kupata taarifa za masoko. Yaani mkulima anaweza kazalisha kule Katavi kabla karanga, analima mpunga, lakini kama hana taarifa za masoko kwa sababu hakuna network, basi uwezekano akapata hasara na kuendelea kufanya ile shughuli ikawa yaani kama amekatishwa tamaa. Kwa hiyo miundombinu ya kiuchumi tunazungumzia kama unavyosema mawasiliano, unazungumzia barabara, unazungumzia reli, unazungumzia umeme, kwa maana kwamba umeme unamfanya mtu aweze kutengeneza mashine za kuchakata, za ku add value, ambayo hiyo yote imezingatiwa katika dira. Kwa hiyo sisi kama baraza kazi yetu kubwa ni kuhakikisha kwamba Watanzania na vile vikwazo vingine, labda vikwazo vya kwa nini Watanzania wasishiriki vinaondolewa. Kwa hiyo tunajiona kabisa tuna mchango, hasa pale ambapo imepewa target kwamba ikifika nusu ya karne ya 21, basi Mtanzania kawaida awe na kipato cha dola 7,000 ambayo tumepewa kibarua.
Nimepewa kibarua hapo.
Kwa hiyo tuna kazi ya kuhakikisha kwamba tunapata taarifa za kutosha na kwa nini Watanzania washiriki, basi hiyo ndo mchango wetu. Kwa hiyo tunajiona kwamba tuna nafasi katika maeneo na maeneo ambayo tunaona ni kutengeneza mazingira ya kuhakikisha kwamba Watanzania wa kawaida wananufaika katika uwekezaji, kwa maana kwamba zile vikwazo vya kuto, kwa mfano tunazungumzia mitaji, basi mitaji ina ambayo mitaji katika njia ya mikopo, lakini mitaji inaweza katika njia ya ruzuku au mitaji kawa kwa njia ya dhamana. Hiyo yote tuna take stock kama baraza na changamoto zake, kwa nini watu hawanufaiki interest, na tuna wajibu wa kuhakikisha kwamba kupitia ofisi ya waziri mkuu tunatatua hizo changamoto, na mwisho wa siku Watanzania wanakuwa wanashiriki. Lakini vile vile swala la ujuzi, kwa maana kwamba kama nilivyosema, kwa sera yetu msingi wake mkubwa kwenye ujuzi, kwamba ili mtu aweze kufikia kwenye kile kipato lazima awe na ujuzi wa kufanya kazi, awe aongeze tija katika shughuli anayoifanya, kama ni uvuvi, kama ni mifugo. Basi sasa kuongeza tija inahitaji kuwa na elimu ya kutosha, lakini vile aweze kurasimisha biashara yake ili hata hizi taasisi za kifedha. Kwa hiyo sisi wote tuna vitu ambavyo tulivipanga, na kwa kipindi hiki kuna mambo ambayo tumeyapanga kuhakikisha kwamba hii dira inaweza kufikia. Ndio.
Mkurugenzi, hebu tuambie sasa, tunataka kufahamu mikakati ya jumla ya Baraza la Uwezeshaji Wananchi Kiuchumi, tukizingatia kwamba kwenye moja kati ya nguzo ambayo ni ya kwanza kabisa tumeambiwa kwenye ile dira 2050 tunaambiwa kwamba kwanza ni uchumi imara, jumuishi na shindani. Sasa tupe mikakati ya ujumla ya baraza hili ambapo wananchi watanufaika vipi kupitia hiyo mikakati ambayo itakuwa imewekwa na baraza.
Ya, nashukuru kwa swali ndugu mtangazaji, kwamba mikakati ambayo tunayo, kwanza kabisa unazungumzia shindani, lakini jumuishi ni kuona kwamba hamna mtu ambaye anaachwa nyuma, kwa maana kwamba walemavu, vijana, wazee na yeyote na wanawake wote wanashiriki.
Ndio.
Kwa hiyo kazi yetu kubwa ni kutokana, kabla ya kufanya intervention yoyote, huwa tunajaribu kufanya tafiti kwa kushirikisha taasisi ambazo zina uwezo kama universities na hizi taasisi za utafiti. Kwa hiyo cha kwanza kabisa ambacho tunakifanya ni kwenye kuhakikisha kwamba tunajenga uwezo wa Watanzania kuweza kurasimisha biashara zao, na kwa sasa hivi tuna manual ambayo hiyo ni mojawapo inaitwa Formalize Your Business Manual, ambayo tumeiandaa kwa kushirikiana na ILO, ambayo tunaamini kabisa kwamba tutakapoendelea kuisambaza na kuwajengea uwezo wa Tanzania wataelewa, kwa sababu Watanzania wengi hao tunazungumzia, hata ukiangalia changamoto za kwa nini dira ya 2025 haikufikia kiasi cha 100%, kwa maana kwamba kama utakumbuka dola ile ilikuwa na mpango kwamba kipato cha mtu mmoja mmoja iwe dola 3,000, lakini ikawa imefika dola 1,200 kama 77. Kwa hiyo hata kwenye dira wamejaribu kuonyesha kwamba changamoto kubwa ni kwamba bado kuna watu walikuwa wameachwa nyuma, na kuachwa nyuma kwamba biashara zao zilikuwa sio rasmi, kwa sababu biashara sio rasmi na haya makundi maalum kama sema wanawake, vijana na watu walemavu. Kwa hiyo mkakati wetu wa kwanza ni kuhakikisha kwamba Ile formalize your business manual ambayo itakwenda kuonyesha ili mtu aweze kufanya biashara ambayo itakuwa ina tija na hata taasisi mbalimbali zitamtambua na kuweza kumpa support kama ya kumjengea uwezo, kama ya kumpa mtaji, basi itakuwa hiyo inaitwa formalize your business. Kwa ndio mkakati wa kwanza. Lakini mkakati ambao mwingine hizi kwa kipindi hiki sisi mfumo wetu wa kuandaa mpango mkakati huo unakwenda kwa miaka mitano mitano. Kwa sasa hizi kama ambavyo unasikia kwa leo hii ya tarehe 21 mwezi wa 7 bado tupo katika ile dira ya 2025. Hii dira ya 2050 itaanza Julai. Ikianza Julai maana na sisi tu kwenye mwaka wetu iko tuko Julai, lakini bado tunatekeleza ile sasa.
Julai au itakuwa Agosti? Sasa hivi tuko Julai, dira ya 2025.
Kwa hata sisi sasa kwa mfumo wetu wa mpango mkakati wetu wa taasisi bado tunatekeleza mpango mkakati wa walioanza 2021, 2025, 25, 25, 26. Kwa hiyo mpango mkakati utaisha tarehe 30 Juni 2026, mpango mkakati wetu. Kwa hiyo kwa kipindi hiki sasa tuko kwenye kutathmini wapi tumefanya vizuri, wapi kuna changamoto, strength yetu iko wapi, na kama kuna opportunities tuweza kutengeneza mpango mkakati wa 26 27 mpaka 30 31. Kwa hiyo kwa hii dira ya 2050, yani mambo mengi ambayo yaainisha yale ambayo hayakuwepo kwenye mpango mkakati wa mwanzo, yani kuna fursa ya kuyaingiza. Lakini kama haitoshi ni kwamba katika utekelezaji wa mpango mkakati kuna mambo ambayo tunayafanya sasa hivi ambayo hayo yanapelekea kutekeleza. Kwa mfano sasa hivi tuna sheria yetu ilirekebishwa kwenye bunge hili lililovunjwa tarehe 3 mwezi Agosti, lakini kwenye bunge lilokaa mwezi Januari kulikuwa kuna marekebisho, na marekebisho yale yametupa nguvu. Sheria yetu ya zamani kabla ya marekebisho ilikuwa kidogo iko yani iko passive, kwa maana kwamba haitoi maelekezo ya kwamba mtu akifanya hiki afanyiwe hiki au kitu gani cha uzalishaji ulikuwa unazungumzia ujumla. Naona na hiyo ilipata kidogo ugumu wa kutekeleza masuala ya uwezeshaji. Kwa hiyo tukaomba kupitia ofisi ya waziri mkuu kwamba sisi kama watekelezaji ambao tunatekeleza sera za ofisi ya waziri mkuu tunapata changamoto katika kutekeleza kwa ufanisi. Kwa hiyo tunaomba kama ikiwapendeza basi sheria yetu irekebishwe. Kwa hiyo ikakubalika na sheria ikarekebishwa na bunge. Sasa sheria baada ya kurekebishwa, kinachofuata ni regulation, ile kanuni. Kwa hiyo kwenye kanuni kuna mambo ambayo mengi yametajwa kwenye dira ambayo yani kwa ujumla wake sisi tunapata nafasi mpaka kanuni mpaka mwezi Septemba tunategemea kwamba kanuni itakuwa imekamilika. Lakini kuna mambo ya ushiriki wa Watanzania katika miradi ya kimkakati na uwekezaji, kwamba kuna uwekezaji mkubwa unafanya Tanzania na unafanya na Watanzania wenyewe, Watanzania wenzetu, kwa maana kama sekta binafsi, lakini kuna uwekezaji kupitia TIA zamani au hao sasa wawekezaji, lakini kwamba kuna miradi Tanzania washiriki na kutokushiriki kivipi? Kwa maana kwamba unaweza kukuta labda mradi wa kwenye madini, labda natoa mfano labda GGM kwamba amewekeza pale. Huko zamani ilikuwa ni kwamba hata vitu vidogo vidogo tu alikuwa anaagiza kutoka kwenye nchi ambayo ametokea. Kama kampuni imetoka South Africa, basi vitu vinatoka South Africa. Kwa hiyo sisi tunataka kuona kwamba Watanzania katika mkakati wetu ni, na sera sasa, sheria sasa na kanuni itakwenda kuhakikisha kwamba hilo linatokea, na kama haitokei basi kunakuwa kuna penalty na kila mtu atapata taarifa kwamba lazima atekeleze, kwamba ushiriki kwenye miradi ya kimkakati unakuwa halisi, kwamba Tanzania watashiriki kwenye swala la supply goods, yani kutoa swala la manunuzi, lakini swala la ajira inakuwa sio option, kwa maana kutokana na hiyo mkakati tulionao. Kwa hiyo sasa hizi tunaandaa hiyo regulations, mkakati mwingine ambayo huo itapelekea kufanya ile sheria iwe binding ambayo tulifanya maridani. Lakini kama haitoshi, kwenye eneo la mifuko ya uwezeshaji tumesema hapa kuna nguzo ya mitaji, na mitaji kubwa, sera ya taifa ya uwezeshaji wananchi kiuchumi kwa inaweza kupatikana kwa njia ya mikopo, ambayo mikopo inatolewa na benki kutegemea sana uwezo wa mtu na nini anataka kufanya. Lakini kuna mitaji ambayo inaweza kutoka hata kwa njia ya ruzuku, kwa maana ya grants. Lakini kuna mitaji ambayo inaweza kutoka kwa mtu dhamana, kwa maana kwamba mtu mmoja mmoja, yani benki hawezi kumkubali, lakini kuna taasisi zingine ambazo zipo kwa ajili ya kumdhamini huyu mtu ili benki aweze kununua. Sasa kwa sasa hivi kutokana na marekebisho ya sheria ambayo yamefanyika kwenye bunge la Januari, kwamba ile mifuko yote sisi tunatakiwa tuidhibiti, unafanya kama kuiregulate. Sasa lengo la kuiregulate ni kuhakikisha kwamba yani Watanzania wengi wananufaika. Kwa maana unaweza kukuta kabla ya hiyo tulikuwa hatuna nguvu sana hapo, lakini baada ya marekebisho tumepata nguvu, kwa maana ya kwamba sasa hivi yani ile mifuko tutakuwa tunaweza kuielekeza mfanyiko wake, sababu kuna uwezekano wengine ina mijini Dar es Salaam, ukiuliza wanufaika ni wangapi, utakuta wanufaika ni wa Dar es Salaam, wanufaika labda Dodoma, labda kwenye majiji na mikoa michache ambayo iko active. Kwa hatuna aende huko pembezoni, lakini kwa kutokana na marekebisho hayo imetupa nguvu kuiregulate, na sisi katika kuregulate tunahakikisha kwamba kwanza geographical distribution, lakini pia haitoshi makundi kwamba lazima wanawake wajitokeze, na hata kwenye taarifa zao lazima kwenye mifuko wanawake wangapi wamenufaika, wa vijana wangapi wamenufaika, wenye ulemavu wangapi wamenufaika, ambayo hiyo awali ilikuwa ngumu kuweza kuona nini. Lakini vile kwenye swala la interest rate ni majukumu ya Benki Kuu, lakini sisi tunajaribu kupata taarifa na kama inaonekana kiuka kushindwa. Lengo la mifuko ya uwezeshaji asili yake kama tulivyosema kwenye historia ya kwa nini sera ya taifa ya uwezeshaji wa wananchi kiuchumi ilianzishwa ni kwamba mitaji ilikuwa ni changamoto, na mitaji tunasema changamoto wakati huo kuna benki, lakini benki inaonekana zile masharti yake kidogo kwa mtu wa kawaida ilikuwa ni migumu. Ndio maana serikali ikaanzisha mifuko ya uwezeshaji. Kwa mifuko mingi tu, kuna unazungumzia mfuko wa maendeleo wa wajasiriamali SIDO, unazungumzia mfuko wa forest funds, kwa maana hiyo ni ruzuku kwamba ili watu waweze kufanya shughuli za kiuchumi kwenye uhifadhi, lakini unazungumzia TASAF ambao wanatoa ruzuku nao ni katika kuwafanya watu waweze kufanya shughuli za kiuchumi.
Sasa kutaja wa kwako tuzoezoe.
Yeah, kuna mfuko wa uwezeshaji kiuchumi, lakini vile vile kuna mfuko wa AGITF ambao ulikuwa Wizara ya Kilimo kwa ajili ya kwa hiyo mifuko yote sasa kutokana na marekebisho ya sheria tuliyofanya Januari, hiyo mifuko sasa tumepewa jukumu la sio pamoja na kuiratibu, kwa maana kuwa na vikao vya pamoja kuangalia wanafanyaje, kuipromote, kuhakikisha kwamba watu wanaijua, na tumefanya hivyo sasa tumesema kama mara kwa 8 sasa, kila mwaka tunafanya mara moja ili watu wananchi waijue, na tunahamahama kwa mikoa. Kwa hiyo tunatamani kwamba ili wananchi wa vijijini, na tunakwenda maeneo pembeni. Hiyo ndo baadhi ya mikakati ambayo tunayo.
Asante. Sasa kabla sijakwenda kwenye swali lingine, Roda, kuna baadhi ya vijana tukisikia mfuko huu unaratibiwa na ofisi ya waziri mkuu, tunajua kabisa hii kopo au utoaji huu ni kwa aina fulani hivi ya vijana labda wa mjini, watu ambao wana mitaji kuanzia milioni 500 na kuendelea.
Ndio
Nikataja na hapo, lakini ache, kuna watu wana fikra za namna hiyo.
Ndio.
Lakini natamani utoe huo kwa kasi wa aina hiyo. Baraza la Uwezeshaji Wananchi Kiuchumi ambayo iko chini ya ofisi ya waziri mkuu.
Labda kwanza kabisa kusema ni kwamba mifuko iko kwenye sisi tunapewa jukumu la kuidhibiti. Sisi baraza tuna mfuko wetu, lakini sasa kutokana na hii jukumu la kudhibiti majadiliano bado tunaendelea nayo, kwa maana kwamba katika utaratibu wa kawaida na utaratibu wa kiutawala hata kwenye serikali ni kwamba taasisi moja haiwezi kawa na jukumu wakati huo la kudhibiti na wakati huo la kupromote. Tunadhibiti mifuko, lakini na sisi tuna mfuko wetu. Kwa hiyo katika hali ya kawaida nafikiri kwa sababu regulation tuko kwenye hatua ya bado hatujaipitisha mbali sana, kwa maana kwamba tunataka tuamue kwamba kama tutakuwa tuna mfuko wetu basi tunaweza tukaandaa kitu specific inaitwa kama special purpose vehicle, yani kama kataasisi ndani ya baraza ambako nako katakuwa kanadhibitiwa na baraza, lakini hatuwezi kufanya kazi kwa baraza kwa pamoja.
Mimi nitaka tu msingi wa swali langu nitaka tu kufahamu kama mnafanya kazi na kuwawezesha Watanzania wa kawaida kabisa.
Yeah. Ndio.
Hilo ndio swali langu tu.
Yeah.
Kwa hiyo ndio hiko hivyo. Sababu ndio maana awali nikasema kuna mtu akisikia kwamba mfuko wa kuwezesha wananchi kiuchumi ambao uko chini ya ofisi ya waziri mkuu, alishasikia neno waziri mkuu anajua kabisa ni aina fulani jana bwana wana manyumba na magari yao.
Labda hapo Mwacha ni kurudishe nyuma kidogo, labda utaratibu, atuambie utaratibu upi ambao unatumika hawa watu ili waweze kuwezeshana wanawake.
Ehe. Na hata na watu wenye ulemavu ambao umewataja hapa pia.
Yeah, kwa utaratibu ni kwamba kwa sababu ni pesa za serikali na serikali resources bado tunasema kwamba resources bado ni scarce.
Ndio.
Kwa hiyo imeallocate huku na wakati huo kati ya vipaumbele vingi, afya, elimu na vitu vingine. Kwa hiyo pamoja na haya yote, yani maana yake nataka kukumbusha hapa kwamba hii pesa nayo inatakiwa iweze kurejeshwa. Kwa hiyo ili kuweza kurejeshwa, ili kupanua wigo zaidi, watu wengi wafikiwe. Kwa hiyo kuna vijana ndio maana.
Watu wengi hawa watu wengi tunataka
Kwa hiyo ili watu vijana wengi waweze kufikiwa. Sasa ili waweze kufikiwa, lazima utaratibu wa kurejesha uwe kidogo unamsumbua wewe kijana, kwa sababu kuna changamoto. Wengine wakipata pesa za aina hii wanasema kwamba hizi ni pesa za zawadi za serikali.
Sasa mpaka apewe.
Zinapatikana. Kwa hiyo utaratibu ulio ni kwamba kuna kwanza kuwa kwenye vikundi, ambao vikundi maana yake ni kwa sababu zamani hapa kumbuka kwamba hakuna.
Ehe.
Kwa hiyo wakiwa kwenye vikundi na vikundi wao watu ambao wanajuana, ili ikitokea, na kila mtu anataka na mradi wake, lakini pesa zinakuja kwa vikundi, ili ikitokea mmojawapo miongoni mwao ameshindwa, basi kwa sababu hawa ni mwenzao, watahusika kwa njia moja au nyingine kuhakikisha kwamba hiyo deni linarudishwa ili pesa ile irudi kwenye mfuko wa serikali na kupanua wigo, kwa sababu lengo ni kwamba asiachwe mtu nyuma.
Ndio.
Kwa hiyo mtu akipewa basi awajibike na hicho ndio kigezo, kwa maana kwamba cha kwanza ni vikundi, lakini kuna baadhi inakuwa na dhamana ambazo ni ndogo, ambazo ni wengine Afrika mali. Kwa mfano sisi mfuko wa Mwananchi ilikuwa tunazungumzia huo Mwananchi Empowerment Funds, ilifika mahali tulikuwa tunatumia hata cheti cha mtu, kwa sababu tulikuwa na program inaitwa Young Graduate Entrepreneurship Clinic ambayo ikawa ina funds yake, ambayo mtu sasa aweze kupata mkopo. Kwanza lazima atuonyeshe kwamba anakwenda kufanya kitu gani, yani ana wazo la kufanya, kwa sababu lengo ni kama kwamba yani afanye kitu ambacho kitakuwa kina impact kwenye jamii. Kwa hiyo anakuwa awe na wazo, wazo au business idea.
Awe na wazo. Ndio mnaita proposal. Okay.
Business idea ambayo sasa proposal inakuwa ni kama document ambayo ina business inaelezea kwamba ata kitu gani, na kwa hicho kitu kina soko, wapi anakwenda kufanyia na uhalisia wenyewe. Kwa hiyo kuna wachambuzi ambao wanasema wana kuiapply hiyo kama, kwa hiyo wakiwa na wazo, then tukasema basi akishakuwa na wazo tu, na wazo likionekana liko feasible, basi alete cheti chake ili iwe kwamba aweze kuna nini. Na tulisha kufanya hivyo, ingawa bado kuna changamoto, kwa maana kwamba yani kuna wengine wakishapata mikopo unakuta yani anakubali hata kuacha cheti hapo.
Mkurugenzi, kabla tujafika mbele zaidi kwenye maelezo, tupo kwenye dira
Ndio. Sawa.
nataka yani natamani kufahamu wajibu au majukumu yenu nyinyi kama Baraza la Uwezeshaji Wananchi Kiuchumi. Umetaja mifuko mingi hapa, lakini pia kumbuka kuna masuala ya riba. Kuna mifuko mingine inakuwa ina riba kubwa, mingine riba kati. Ndio maana inafika kipindi hata hao vijana au makundi wanakimbia. Sasa hebu tuambie, baraza mnasaidia vipi kuhakikisha basi hizi riba zinakuwa ni rafiki?
Ya, kwa maana kwamba kwenye ile mifuko ambayo tunaisimamia, tunairatibu, cha kwanza kabisa ambacho kama tulivyosema kwamba hii ilianzishwa wakati kuna benki za kibiashara zinafanya kazi, na serikali iliona kwamba kuna haja sasa ya kuwa na mifuko, na sababu kubwa kwamba kupunguza benki, na moja wapo kwenye riba.
Ndio.
Kwa kwenye riba tunai kumbusha na kuisimamia mifuko hiyo na riba rafiki. Kwa hiyo utakuta mifuko mingi, kuna mifuko ambayo ina riba hata digiti moja kutegemea na shughuli inayokwenda, lakini kuna mfuko mfano mmoja ambao wiki iliyopita tulipeleka wajumbe wa bodi kwa ajili ya kwenda kuipitia. Tulidesign mfuko sisi hatukuwa na, yani tulidesign mfuko unaitwa Sunvin. Viwanda Sunvin, yani maana yake ni na S na ni taasisi, na kila taasisi hapo ilikuwa na role kwenye kuhakikisha kwamba mfuko unakuwa unafikiwa na watu wengi, unakuwa na impact, lakini vile vile yani watu wananufaika nao. Huo Sun maana yake SIDO, S ni SIDO, A ni Azania. SIDO yeye maana yake kazi yake kubwa ilikuwa ni ile kwamba ili hiyo project iweze kuwa na maana, basi ni vizuri zaidi hilo wazo SIDO wakakubali kwamba hilo wazo ni la kibiashara kama ni la kiwanda. Then Azania ni fund manager, anapokea pesa kutoka NSSF. NSSF ana pesa lakini akabadilisha uwekezaji, kwa akaamua kuwekeza kwenye Azania, lakini kwa masharti kwamba hiyo pesa inawekwa kwa ajili ya kusapoti nani innovations zinazotoka kwenye SIDO na VETA. Kwa hiyo utaona Sunvin, kwa hiyo ni SIDO, Azania, VETA, na sisi kama baraza ambao tumedesign hiyo product ni kwamba tutakuwa tunahakikisha kuna ratibu. Katika kuratibu kwamba kuna changamoto gani kwenye huo mfuko, riba iko chini ya asilimia, iko kwa 3, na maelekezo yake ni kwamba huu mfuko wanaonufaika kwa sababu ni SIDO, basi wawe wawekeze kwenye mnyororo wa thamani wa kilimo, kwa maana kwamba kilimo kina effect kubwa kwenye uchumi. Ukiwekeza kwenye kilimo, maana kama mtu ana add value, anaongeza thamani kwenye kilimo, maana mkulima atapata soko. Kwa mfano tumekwenda kule Rombo, tumekuta kuna Mashati Oil, yeye ni mjasiriamali, alitoa mkopo wa bilioni 1 kutoka Azania, lakini ni hela ambayo imetolewa na NSSF. Kwa hiyo sisi kuna changamoto kwa sababu ndio design ya product, lakini yule anachakata mafuta ya kutoka, anachakata maparachichi ambao watu wengi pale Rombo yuko Mashati, maparachichi Anatengeneza sabuni, lakini vile vile anachakata mafuta ya alizeti, anachukua alizeti kutoka kwa nani, lakini anachakata vile na mafuta ya pamba anatoa huku Mwanza. Kwa hiyo mfuko 13% kutegemea na ni shughuli gani ambayo anaweza kwenda, lakini mingi iko chini ya asilimia na mingine haina riba. Kwa mfano sisi tunavyosimamia mfuko, hata mfuko wa 10% huo nao tunasimamia sisi, ambao ule hauna riba kutokana na kundi gani anaweza kwa 10%, maana yake ni ile kama 442 kwamba 4% kwa ajili ya vijana, alafu wanawake na wenye ulemavu. Hiyo haina riba. Kwa hiyo kuna kutegemea na nataka kwa kwenye huo mfuko, lakini na kundi gani ambao unali address.
Okay.
Yeah.
Sasa pengine kwenye hii dira sasa ambayo tumepewa Tanzania mpya ijayo, kuna, hebu tudokezee kidogo, kuna fursa ambazo sasa kule zimeibuliwa, mkiziona mjua kabisa hizi ni fursa ambazo mimi nitaenda kuzifanyia kazi kwa ajili ya vijana, wanawake, hata watu wenye ulemavu au mtu yeyote yule, kutokana na sera zenu za ndani.
Ya, tunaona fursa. Ukiangalia hii dira ambayo ya 2050 kuna eneo la nguzo ambayo inazungumzia ushindani na ujumuishi, na sisi kama watu wa uwezeshaji ujumuishi, kwa sababu makundi yote. Kwa hiyo tunaona kwamba dira inataka tuhakikishe kwamba watu wanajumuika. Kwa hiyo tunaona kuna fursa ya kuhakikisha kwamba tunatengeneza mazingira ya watu kujumuishwa. Ujumuishwaji, kwamba kwa nini watu hawajumuishi? Inawezekana ni individuals, lakini kama serikali inatakiwa iweke mazingira ya wezeshi, alafu sasa ibakie kwa mtu mwenyewe kuchukua hatua. Kwa hiyo katika mazingira yetu ndio maana tumesema kwamba kuna fursa za kwanza kabisa, ili mtu ajumuishe ni kwamba lazima awe na ujuzi, yaani ujuzi utakaomuunganisha na kile ambacho anaenda kufanya. Kwenye uwekezaji wanakataliwa watu kwa sababu hawana ujuzi. Kwa hiyo na kwa mfano nazungumzia hata bomba la mafuta, East African Crude Pipe Oil, kwamba pale wanataka welder anakwambia yani asio, yani viwango vya VETA hivi bado havikubaliki. Kuna kitu cha international certification, yani kwamba kwa mfano wale ni kampuni ya ile ni kampuni ya Ufaransa, wanataka viwango vya international certification vile vimetolewa kule. Kwa hiyo sisi kama baraza kupitia local content, yani tumejipanga sasa kuona kwamba ile international inahitajika ili hao watu hata wanatoka kwenye VETA basi wao wanaweza, ikitokea mwekezaji anakuja basi hicho kisiwe kikwazo na kukutana nazo.
Nakutana nazo tayari.
Hiyo ni kwenye eneo la ujuzi. Lakini kwenye eneo la mitaji, kama kwamba kuna design ya products ambazo tuna design ambazo zitakuwa rafiki kwa maana ya riba, na hata sasa kwenye eneo la kudhibiti mifuko, yani uwezekano wa kila kujumuishwa kama nguzo anavyozungumza utakuwa mkubwa, sababu tutakuwa na nguvu ya kuielekeza hiyo mifuko iweze kugusa makundi yote kwenye mikoa yote bila kujali tofauti wa kiuchumi, labda kabila na vitu vingine. Kwa hiyo hivyo vitu tutakuwa tunafuatilia. Kwa hiyo tunaona kwamba tuna katika hilo eneo, lakini vile vile kwa maana ya kwamba kwenye kuhakikisha kwamba Watanzania wanarasimisha biashara kama tunasema, tumeshaandaa manyo. Kwa hiyo imejaribu kwa ili mtu aweze kuanzisha biashara anatakiwa apite hatua ngapi, ambapo tu kama nilivyosema, ukiangalia kwenye dira iliyopita inaonekana kwamba kunayo kuwa kuna changamoto kwamba watu wengi wanafanya biashara lakini sio rasmi. Kwa hiyo sisi tulichukua kama changamoto, na kwa sababu imetajwa kwenye fursa, inatupa hiyo nafasi ya kuendelea kutekeleza hilo jukumu kwa nguvu kubwa, kuhakikisha kwamba ile formalize your business manual, kile kilichomo ndani yake watu wanarasimisha ili waweze kujulikana wako wapi, waweze kupata fursa mbalimbali za mitaji, lakini waweze hata nao kuchangia kwenye kwa sababu ukirasimishwa utakuwa na yani hata TRA utakuwa na kujua, kwa hiyo inakuwa rahisi hata kufanya kodi ambayo itakuwa kodi rafiki. Kwa hata nchi baadaye itapanua wigo wa mapato kwa kupitia urasimishaji. Kwa hiyo sisi tuna mchango kwa wajasiriamali ambao ni Watanzania, lakini vile hata kwa serikali kuhakikisha kwamba inapata mapato na zile taasisi zote zile ambazo zinahusika watu wanazifikia.
Mkurugenzi, hebu tuambie sasa, mnashirikiana vipi na sekta binafsi nyinyi kama Baraza la Uwezeshaji Wananchi Kiuchumi, ili kuweza kufanikiwa au kuweza kuifikia dira hii ya 2050? Ni upi ushiriki wenu na sekta binafsi?
Sana nashukuru ndugu mtangazaji kwa swali zuri, kwa maana ya kwamba sekta binafsi sisi tunashirikiana kwa kupitia ile miavuli. Kwa mfano kuna mwavuli wa Juma ambao ni Tanzania Private Sector Foundation, ambao viongozi wake tunafahamana, ambao hata ofisi ya waziri mkuu kuna idara kabisa inasema uwezeshaji kiuchumi na maendeleo ya sekta binafsi, ambao sisi ndo wanatusimamia kwa upande wa sera. Lakini kwa mwavuli wa wanawake kuna ile Women Chamber, lakini kuna Women Chamber TWCC, alafu kuna TCCIA.
Ndio.
Katika kushirikiana nao ni kwamba kwanza katika kuwajengea uwezo, lakini kuwapa fursa, kwa maana kama nilivyosema sisi kwenye uwekezaji Tunatamani kuona kwamba uwekezaji unawashirikisha Watanzania na Watanzania wenyewe ambao wanashiriki pale. Kuna kushiriki kwa njia kama nne hivi kwenye uwekezaji, ambao uwekezaji wa ndani na uwekezaji wa nje kwa maana FDIs, lakini hata kuna uwekezaji, kuna hizi international organization kama UNDP wanafanya miradi. Kwa hiyo sisi ni kazi yetu ni kuhakikisha kwamba wanashirikishwa kule, kwa maana ya kwamba kwa private sector wanashiriki kama watoa huduma, kwa maana watoa huduma wa bidhaa na huduma kwa miradi. Na ili kuonyesha kwamba linatekelezeka, tuna mfumo ambao nao utakwenda kutusaidia, kwa sababu mwanzoni hawa wawekezaji walikuwa wanakuja wanasema kwa private sector yetu labda haina uwezo, tunawatafuta hatuwapati, na ni kweli unakuta kwamba huwezi kuwapata sehemu, lakini sasa tukaona kwamba njia pekee ni kuwa na database. Kwa hiyo database, lakini tukaipanua zaidi hiyo database sisi tukaita NEMIS. NEMIS kwa maana kwamba inayo sio muda mrefu itazinduliwa na waziri wetu, kwa maana kwamba NEMIS, National Empowerment Management Information System. Kwenye huo mfumo kuna madirisha kama matatu. Dirisha la kwanza ni la database ya watoa huduma wote Tanzania katika sekta mbalimbali, ili huyu mwekezaji akija pale labda TIC akisema kwamba mimi mbona si itabidi nifanye na sekta binafsi ambayo ya kule kwao. Na kwa nini? Kwa sababu anasema hapa hakuna tu, tunaingia kwenye database yetu tunaangalia kama ni kwenye sekta ya madini, kwenye sekta ya nishati, labda uziduaji, mifugo, maliasili na kuendelea. Kwa database hiyo ni mojawapo, na wao wanatoa taarifa. Kwa hiyo ni mojawapo ya element ya ushirikiano. Lakini vile vile kuna dirisha kwa ajili ya fursa za uwezeshaji. Kuna database, kuna fursa za uwezeshaji, lakini kuna dirisha la tatu ni kwa ajili ya taarifa za utekelezaji wa masuala ya uwezeshaji. Kwa hiyo katika maeneo yote sekta binafsi anashiriki, lakini zaidi ya hapo huwa tunafanya makongamano kwa pamoja. Kwa mfano hata kwenye LNG tulikuwa tumeplan tuende kwa pamoja ili kuwa na platform za yani kujadiliana kwa pamoja fursa zipi zipo kwa wawekezaji na wao wamejipangaje kwa kuona kwamba hizo fursa wanazitumia. Kwa hiyo ushirikiano wetu upo na tunafanya kwa karibu, na hata kwa safari za kwenda nje tunakwenda kwa ajili ya kujifunza zaidi jinsi gani ya kuweza kufanya shughuli za kiuchumi na mambo kama yanafanana na hayo.
Hatua zimepigwa kubwa sana. Kwa kijana ambaye anatazama, kwa Mtanzania ambaye pengine wengine walishiriki kutoa maoni yao kwenye dira, ni mambo gani hasa ambayo tunataka sasa tufikie ile dola 7,000 hivi, 7,000 vijana wanaita, ni vitu gani vya msingi au hatua gani ambazo kijana au mtu yoyote yule anapaswa kuzichukua au kufanya ili tuendane na hii kasi ya dira 2050, yaani na mimi niwemo ndani ya hiyo safari?
Ya, nafikiri ni swali zuri na hiyo ndio changamoto ambayo hata wakati wa maoni ya dira utakuta kwamba wanazungumzia kwamba mwanzoni kwamba Tanzania kunaweza kuna fursa pale, lakini wao kuwa aggressive kuichukua ile fursa ni changamoto. Kwa hiyo cha kwanza kabisa kwa upande wa vijana ambacho mimi kama mtu wa uwezeshaji ambayo nakutana na watu wenye fursa na dira imeprovide kwamba uelekeo huo uwekezaji utavutiwa, biashara, mazingira ya uwezeshi ya kibiashara na uwekezaji yatakuwepo, lakini mazingira yanaweza kawepo kama yeye atakuwa yuko tayari, kuna uwezekano asinufaika. Kwa hiyo cha kwanza kama kijana wanatakiwa kujitambua kwamba ana wajibu na kuwa aggressive kwa kuchukua hizo fursa, na ndio maana katika hata masuala ya ujuzi sisi katika formal uses manual na hata tuna miongozo ambayo tumeitoa, tuna National Entrepreneurship Training Framework, tunasisitiza sana kuna kitu kinaitwa ujuzi tete au wanaita soft skills, kwamba soft skills yani kujitambua, kuwa aggressive, kuwa discipline na vitu kama vile. Kwa soft skills miongoni mwa vijana wetu wana degree, wengine wanakuwa na GPA za juu kabisa, first class, lakini kuna uwezekano kabisa ile soft skill ya. Kwa hiyo kwa mimi ambaye kwenye uwezeshaji huwa hiyo tunajaribu kuona kwamba lina ndio maana hata watu wa Wizara ya Elimu kuendelea kushawishi, na sasa hivi nafikiri imekubalika masuala ya amali yani, lakini vile kuwa na multidisciplinary ujuzi ambao utamfanya mtu aweze kuwa yani, na vile vile uaminifu katika shughuli za kufanya. Kwa mfano kama serikali katika dira imeonyesha kutakuwa kuna masoko ya nje, yani kwa ajili utakuta kwamba katika ile chapter inazungumzia mageuzi, yani sekta zipi zimepewa kipaumbele kwenye mageuzi. Utakuta kunazungumzia vigezo kwa nini sekta hiyo imepewa kipaumbele. Inazungumzia sekta ambayo ina export sasa hivi, hiyo ni moja wapo. Lakini sekta ambayo inatoa ajira, ukisoma hiyo kwenye dira. Sasa ukizungumzia ku export, Yaani kijana anaweza akajikita kwenye kilimo, akajikita kwenye mifugo, kwenye madini kwa ajili ya kuexport. Hiyo itafanikiwa na atapata kama kutakuwa kuna uaminifu.
Atapata dola.
Atapata dola na hata atapata dola atakuwa, kwa sababu hiyo export akienda kuuza ni kwamba uaminifu kwa unahitajika, kwa maana kwamba wana nini, wana standards na quality, lakini kuna ile steady supply ni ya muhimu, kwamba kama mimi nataka mzigo, kama ni labda nachukulia mfano labda soko la Middle East, kwa nataka mzigo kila mwezi labda tani kadhaa. Kwa hiyo kijana anatakiwa aweza kujiunga hata kwenye vikundi kuhakikisha kwamba wanakuwa na nguvu, vikundi vitawapa nguvu ya supply mzigo katika nini, lakini kwenye quality, lakini kwenye ubora na uaminifu. Uaminifu ni kwamba bado kuna changamoto tunaambiwa kama tuna shida kidogo kwenye uaminifu ambayo tunatakiwa tuiaddress hiyo kwa upande wetu, na sisi tunakaa kwamba no, kama mkataa mtu sasa lazima uchukue hatua. Uaminifu ni kwamba unaweza mtu kwenye mzigo ukawa kwenye swala la ubora akapeleka ubora mzuri, ubora mzuri, ubora mzuri, afu katikati kidogo ukawa una shida. Kwa hiyo kama vijana ambao tunataka tuifikie hata kwenye dira, kwa maana kwamba sekta zimechaguliwa kwa export na kilimo imetaja ya kwanza, kwamba kilimo kinaajiri watu wengi na vijana wana fursa katika eneo kwenye kilimo, kwenye mnyororo, kuna mnyororo mpana sana wa thamani kwenye mifugo kadhalika na kwenye madini. Kwa hiyo hiyo ndio mimi maoni yangu.
Roda alikuwa anakutizama vizuri pale kwa sababu
Mkurugenzi, tuna dakika 5 kutoka sasa, muda wetu naona unaenda kweli kweli.
Ndio. Ndio.
Mkurugenzi, hebu tuambie sasa kuhusiana na uelewa kwa wananchi kuhusiana na dira hii 2050. Wananchi kwa ujumla wanauelewa kuhusiana na dira hii hasa katika swala la uwezeshaji wananchi kiuchumi?
Ya kwenye uelewa, kwa sababu dira utakumbuka kwamba imezinduliwa na Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan tarehe 17 mwezi wa 7, na uzinduzi wake ulikuwa ni wa kishindo, kwa maana kwamba kwenye ile uzinduzi tu, yani vyombo vya habari, social media na print and electronic media zilitangaza sana.
Ndio.
Kwa hiyo sehemu kubwa ya watu waliweza kufuatilia, kushuhudia na kufuatilia, labda kwenye maeneo mengine tu machache, labda kwenye huko vijijini ambao labda hawana access na hivyo vitu, kwa sababu kuna uwezekano.
Kushuhudia.
Kwa kuna kwa muda huu wa toka tarehe 17 mpaka leo nataka siku 4, jitihada nafikiri zinatakiwa ziendelee kuhakikisha kwamba inatangazwa. Lakini kwenye swala la uwezeshaji na jinsi tunavyoweza ni swala ambalo sisi baraza tuna wajibu, kwa sababu kama nasema ni yani ulikuwa hatuwezi kuanza kuitangaza, kuisambaza kabla haijazinduliwa rasmi.
Haijazinduliwa.
Kwa sababu imezinduliwa na kama hata kwenye mpango wa mkakati wetu kisha kwamba yale yote ambayo yametajwa kwenye dira, kwa sababu njia pekee sisi kuyatekeleza ni kuya mainstream kwenye mipango yetu, na mojawapo ni mpango mkakati, lakini action plans na zile na kwa hiyo nafikiri katika hilo hata usambazaji, uelewa utakuwa unajengewa, na hata kuangalia hata zile nguzo zingine, kwa sababu sisi kama uwezeshaji kiuchumi kuna mahali tunaishia, lakini kuna nguzo hapa inazungumzia maendeleo.
Ndio.
Maendeleo ni zaidi ya uchumi, kwa maana kwamba unazungumzia afya ambayo imetaja nani, lakini unazungumzia elimu, unazungumzia makazi na malazi. Kwa hiyo katika matukio yetu tunakuwa tuna maforum mbalimbali, tuna maonyesho, tutaendelea kuhakikisha kwamba inasambazwa na wananchi wengi wanakuwa na uelewa, na ili kila mtu ajue wajibu wake na kila mtu aweze kutekeleza pale ambapo anatakiwa kutekeleza.
haya, sasa tumalizie malizie sasa, tubaki hapo kwenye dira yetu ya Tanzania ijayo. Nataka kufahamu Watanzania tutarajie nini katika hii engo nzima ya uwezeshaji wananchi kiuchumi kupitia hii dira, tutarajie vitu gani makubwa makubwa?
Hivi Mwacha, uliona kabla hajajibu mkurugenzi, uliona ile picha ile kwanza, yani ya Tanzania itakayokuwa, uliona? Uliona picha yake pale juu?
Kila mtu anatamani awepo. Mimi nafikiri kila mmoja anatamani ashuhudie.
Anatamani ashuhudie, itakuwa imefika hapo.
Oh, utakuwa na miaka mingapi wakati utakuwa ushastaafu?
Mimi bado young.
Okay, sawa.
Tutarajie nini sasa?
Kwa upande sisi wa uwezeshaji, mambo yetu ya kiuwezeshaji yale ambayo kubwa ni kwenye fursa za mitaji ambazo serikali ya Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan inazitoa, kwa maana kwamba serikali hata kama ni private sector, lakini serikali inajaribu kuweka mazingira wezeshi. Yaani bila mazingira wezeshi private sector haiwezi kusurvive. Kwa hiyo huo ni wajibu wa serikali. Kwa mitaji, lakini kwenye upande wa mifuko ya uwezeshaji kwamba ipo na watu wananchi wataijua na pamoja na kuijua kunufaika nayo. Lakini kwenye upande wa nyingine ambao nazungumzia kwenye swala la uwezeshaji ni swala la ujuzi.
Kwamba ujuzi yani katika maeneo mbalimbali, kama nasema swala la international certification, yani sisi tumeshaona kwamba ni ujuzi gani ambao tunaoelekea kwenye hiyo dira ya 2050 unahitajika ili watu waweze kufanya shughuli za tija na waweze kunufaika nazo. Lakini kwenye eneo la fursa za masoko, kwa maana kuna TanTrade anafanya kazi kubwa na taasisi zingine, lakini sisi kama taasisi tuna wajibu wa kuhakikisha kwamba tunawaleta watu pamoja ili zile changamoto za kuaccess masoko zikawa sio issue tena kubwa.
Kwa hiyo kwa maneno mengine, dira imekuja kuongezea kasi ya tutarajie mitaji kubwa, wananchi wengi wakiwezeshwa, vijana wakiwa matajiri na dola zikishikwa na vijana.
Ya utendaji, mitaji mikubwa, wananchi wengi wakiwezeshwa,
Mkurugenzi, sasa labda kabla tujamalizia, tunaona tuna dakika 54 sasa, kwa dakika hii moja, hebu tuambie una chochote cha kuambia wananchi hasa kwenye suala la uwezeshaji wananchi uchumi? Unajua hili ni swala mtambuka.
Ya, so kuambia wananchi ni kwamba dira 2050 imekuja wakati ambao inatupa nguvu. Kwanza kabisa matarajio kwamba dola 7,000. Kwa hiyo ni wajibu kwamba serikali kuu imeshaweka mwongozo mkubwa ambao kila mtu anatakiwa ufuate. Kwa kila mtu sasa kwa nafasi yake aone kwamba anajipanga kuhakikisha kwamba anatekeleza, iwe ni wizara, taasisi, sekta binafsi, lakini na sisi kama baraza tutahakikisha kwamba tunafanya kila linalowezekana kuwaleta hawa wadau pamoja kwenye eneo la uwezeshaji ili hiyo dira na hasa lile lengo la dola 7,000 iliweze kufikiwa.
Iweze kufikiwa. Kwako Mwacha.
Mimi naomba ni kushukuru kwa kweli, na mimi nijiandae, nitapiga hodi muda si mrefu pale Baraza la Uwezeshaji Wananchi Kiuchumi pale Nane Nane. Tutakutana na vijana wengi ambao washaanza kufahamu hizi fursa ambazo zipo. Mtazamaji, tunafikia tamati kutoka Dodoma, Tanzania. Tulikuwa naye Gwamisa Bapala, huyu ni mkurugenzi huduma za taasisi kutoka Baraza la Uwezeshaji Wananchi Kiuchumi. Mimi naitwa Leonard Mwacha, mwenzangu ni Roda Simba. Tutatakia utazamaji mwema vipindi vingine vimefuata, lakini hivi punde utapata marudio ya Asubuhi Njema.